Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako.
Nakusalimia mpenzi wangu. Kwani shida nini? Mbona uko hivyo?
Kwani unajua shida nini?
Inawezekana nikawa najua au sijui. Ni vizuri ukaniambia tu.
Hivi wewe Kombo, mara ngapi tunaongea hii swala moja kila siku? Eh? Mara ngapi mimi nitaishi hivi kama usela usela, manake nini? Yaani nakosa heshima kama mwanamke. Nataka unipeleke kwenu ukanitambulishe. Hiyo ndo shida yangu kubwa. Na mimi niheshimike kwenu nijue, niwe mke wa mtu. Lakini na kila siku naongea naingilia huku atokea kumea na famili bwege.
Niamini mpenzi wangu, kweli nalishughulikia hilo swala. Twende basi ndani tukazungumze.
Ndani kwa nani? Kwangu mimi? Uende wewe? Sio kweli. Yaani sio kweli. Kwangu ingine. Hapo maliza kuongea, uondoke zako. Siku ukijua thamani yangu kama mwanamke, ukataka niheshimike kama mwanamke wako, utaingia ndani kwangu.
Sawa basi, maana naona leo sio bahati yangu. Acha mimi nikashughulikia hayo maswala.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu. Ah, Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako.
Mbona nasikia harufu ya beberu? Alikuwepo mwanaume hapa?
Beberu.
Nasikia harufu ya beberu na kuuliza alikuwepo mwanaume?
Jamani mzee Mbegu mpenzi wangu. Hii ni njia kila mtu anapita. Mimi nitamzuia mtu asipite kweli?
Kwa nini asipite kwingine kote? Aje ajipitishe hapa. Tena naishi alikuwa hapa. Yule aliyeonekana pale mgongo mgongo ana mwili mkubwa kuliko mimi. Ni nani yule?
Ah, mzee Mbegu sasa hapo unayakuza mambo jamani.
Karibu wahidu fuko la nyanya wewe, nitakuja kukunywa supu. Na hapa ninaongea kwa mara ya mwisho. Yule aliyekuwa anapita hapa hapa hivi ni nani? Tofauti na hapo usiponiambia ninakunywa supu. Kenge wewe, kenge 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 mkubwa. Unaionaje hiyo?
Mzee Mbegu unanifokea wakati hali yangu unaijua. Kwa nini unanifokea mimi? Mimba yangu ikitoka je, utafurahi?
Nilikuwa nimesahau kama umekibeba kimtoto. Naomba unisamee, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamee kutoka kwenye uvungu wa moyo. Nimekosa mimi, nimekosa sana, ndio maana na kuangukia pisi yangu, unisamee wewe na mtoto aliyoko tumboni. Unaionaje hiyo? Sasa nisikilize vizuri. Jukumu la kuosha vyombo nishakuzuia, kwa sababu ukiosha vyombo wakati una mimba mtoto atatoka. Unaionaje hiyo? Naomba uviache vyombo, nitaviosha mimi. Haya, kipeleke ndani.
Basi naacha.
Nyanyuka vizuri kwenye kiti, itatoka. Usicheke sana, itatoka.
Basi nitakupumzika.
Usiongee sana, itatoka. Tembea pole pole, itatoka. Toba. Tena ulale kabisa hapo. Nimalizie kuosha vyombo hivi. Swala la kusaidiana majukumu kwa sasa mwanamke mwenye ujauzito aka mimba ni swala tu la kumsaidia ili isije ikatoka. Toba, mavyombo yote haya kweli. Basi mimi siwezi kuviosha hivi, ni vingi sana, nitaviosha baadaye. Sasa bebi, ngoja nije tumwekee masikio na visigino, sija akatoka hana vitembeleo. Mbona vipiti? We bebi, mbona sipiti sasa? Toba.
Anyway, kwa kuwa huu mtaa hauna wezi, ngoja niviache hapa tuje tujiaganyie. Ngoja nije.
Wewe mzee vipi wewe? Unatamba tamba barabara nzima utafikiri umetengeneza wewe. Hebu kaa na kujiangalia bwana wewe. Eh? Watu sisi hapa mjini watu wenye shepu zetu bibi, wenye sura zetu, watoto tumeumbika. Yaani Mungu wakati anatengeneza ala hajakosea. Lakini wewe ndugu yangu, hebu jiangalie. Halafu nilikuwa nakutafuta sana wewe mzee. Yule mzee Mbegu, yule ni halali yangu mimi. Upo? Nashangaa unajiita mume wangu. Mume wangu. Katika watu ambao yani wewe ni mke unafaa kuwa mke wa mzee Mbegu wewe. Mzee Mbegu ni wa kwangu mimi, nimemuweka hapa. Upo? Tena usijibalague kabisa, niachie mzee Mbegu wangu. Utamu wangu anaujua mimi bibi. Upo? Akifanya mimi anapata busu. Kwanza wewe unajua ile alamba wewe. Mtu analambwa kama asali. Wewe unaweza? Unaweza? Kwa taarifa yako hujiwezi. Niachie mzee Mbegu wangu bwana. Ala.
Umemaliza? Alafu wewe binti, sio ndio ulikuja nyumbani kwangu wewe? Ukasema mzee Mbegu na mimba yako. Sio ndio wewe? Haya, ile mimba iko wapi? Eh?
Yaani ndio mimi. Yaani pale mmekuja tu kumtingisha kidogo mzee Mbegu ili ajue kwamba yani mimi ndio wa thamani kuliko hata wewe kichefuchefu. Upo? Kwa hiyo ule ni mtikisiko tu kidogo. Kwa sababu nilikuwa kwanza nimemisi utamu wangu na ananijua vizuri raha zangu. Yaani raha nampatia, sijui hata nikuambie nini. Eti yo mzee Mbegu, humuwezi yule. Tuachie watu wenye nguvu zetu. Hebu tizama shepu hilo bibi. Unayaweza haya? Wewe unaweza hata kuchuma mboga bibi? Wezi hata tembelele kama unaweza kuchuma wewe bwana. Ah.
Hivi wewe unajivunia nini hasa wewe? Eh? Unaweza kuniambia unachojivunia?
Najivunia kwa sababu cha kwanza kabisa upo kuwaga sisi michepuko hatuna zile la kifua cha mende unakijua? Sisi zile hatunaga. Yaani sisi sio mwanzo mwisho. Yaani tunapeleka, yaani tunapelekesha kule huku. Ukiambiwa bibi huku geuka huku, sisi tumo. Ukiambiwa mama nataka kusema tupo. Wewe unayaweza? Na bado hujaachwa. Mzee Mbegu siku atakubeba akakutupe hata kwenye mtaro akutupilie mbali huko. Na ule mjengo naweza usishangae kija kuumiliki mimi. Hata sisemi. Acha nyamaza.
Sasa nisikilize. Umeomba lift kwenye mtumbu ya vibwengo. Upo?
Ili Jizeli ione jamani. Eti umeomba mtubi sijui kwenye vibwengo. Kwanza hivyo vibwengo ndio nini? Sasa wewe kama unajisifia labda kwamba eti utaniloga. Bibi mimi nimezaliwa kwenye uchawi tena watu tunaogelea kama tuko baharini. Upo? Kwa hiyo huniwezi kwa chochote. Upo? Huniwezi.
Sawa.
Ila halafu jamani watu wengine jamani, mimi naona Mungu wakati ashamaliza kazi yake kuumba vile viumbe vizuri akakumalizia wewe. Kwenda mwana kwenda wewe.
Karibu mama. Asante mama, nashukuru.
Kombo umesemaje?
Baba, yani mimi sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima. Sasa ile kuhangaika hangaika njiani mimi sipendi, na ndio maana nimekuletea binti huyu na malengo naye ya kumuoa.
Kweli baba umekuwa.
Follow me. Ifate.
Mwanangu. Be mama. Unaitwa nani jina? Naitwa Salmada mama.
Mzee Mbegu kwetu tumekuchoka, tumekubadili jina, tunakuita we mzee wa ovyo, maana tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu, tabia chafu ni zako, haujali uzee wako, watoto wadogo ni wako. Wewe Mbegu. Mzee Mbegu, Kombo si mtoto wako, Ulivyo ovyo umetembea na mkwe wako. Mbegu Kombo si mtoto wako. Ulivyo ovyo umetembea na mkwe wako. Mapenzi yanauma, inauma, inachoma sana.
We, na kikao cha dharura na wewe nifate.
Mzee Mbegu na mkwe wake. Mzee Mbegu na mkwe wake. Haya. Baba, unajua kuchagua.
Mbegu Kombo si mtoto wako. Ulivyo ovyo umetembea na mkwe wako. Mapenzi yanauma, inauma.
Kwanza mimi nataka nijue, sawa, kati ya mimi na mwanangu yupi mtamu?
Mtamu wewe mzee Mbegu.
Unaona uzee dawa? Unaona? Alafu hivi siku, ngoja subiri nikuulize. Hivi siku ya kwanza mnalala na mwanangu hakukwambia kwamba yeye ni mtoto wa mzee Mbegu bin Maokoto?
Ah, mzee Mbegu jamani. Sasa mimi binamu wangu unaujua wewe?
Sasa tukwambizana.
Sasa basi usinilaumu, imeshakuwa sasa haina jinsi. Sasa mimi niolewe na mtoto wako.
Sasa nisikilize vizuri, karibu wahidue fuko la nyanya. Ni hivi, ndio maana hata siku ile tumelala na wewe, napeleka moto mimi nasikia unaita Kombo, Kombo. Nikajiuliza Kombo amekujaje? Kumbe Kombo unatoka naye kijanja kijanja. Sasa kuanzia sasa hivi, kwa kuwa umenihakikishia kwamba mimba itakuwa yangu, naomba kwa wiki nipeleke moto mara 6, yeye mara 1 tu. Hiyo ni sheria, haipingwi, imepitishwa na nashukuru bunge kwa kuipitisha. Naomba makofi kwa bunge. Pili, muda wowote nikitaka moto hakuna kusema huko kwenye siku zako. Hiyo ndo nitakuruhusu uolewe. Unaionaje hiyo?
Sawa, haina shida.
Twende nikawabariki. Twende mkaoane, ila utakuwa wangu.
Mzee Mbegu na mkwewe. Hatari.
Sasa mwanangu Kombo, bila kinyanga wala hiana yoyote, kutoka kwenye uvungu wa mfukuto wa moyo, nimekubali umuoe. Unaionaje hiyo?
Asante sana baba.
Lazima ufurahi, nilikuwa na kutesti. Niangalie kijana wangu ngangani.
Asante baba, asante.
Kwa hiyo niwatakie ndoa njema, ila hapa katikati usiache gap. Peleka moto, unaionaje hiyo? Sema peleka moto popote pahala popote, ili iweze kuheshimika kwamba mtoto wa mzee Mbegu bin Maokoto ni jembe. Na baada ya kuongea hayo, na mimi upwiru umenipanda. Twende ndani ukanipe utamu.
Mzee Mbegu mwanangu, unaongea maneno hayo kwa watoto?
Watoto, kuna mtoto hapa. Wenyewe wamekuja kutambulishana ili niwahalalishe wakapelekeane moto. Sasa na wewe unapinga nini? Fanya kitu kimoja, kinyanyue hapa kilete ndani nikupelekee moto. Unaionaje hiyo?
Ni aibu mwanangu.
Aibu kwa wewe kilete.
Kweli dunia ina wazee wa ovyo, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo. Kweli dunia ina wazee wa ovyo bwana, Mzee Mbegu ni mzee wa ovyo sana. Mbegu wewe. Oh, Ah, Oh,
Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we. Mzee Mbegu.